Shwari, sisi cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichotupa. Pili nasema tulikutana na wapinzani bora. Wapinzani walikuwa ni wazuri sehemu ya midfielder, sehemu ya beki, sehemu ya striking. Lakini sisi tulikuwa tunawasoma wakati wote, wao wanacheza nini na sisi tunabadilika wakati wote. That is why tumepata matokeo. Kichwa sisi tulikuwa tunalinda tulicho nacho. Kwanza tumepata, tunakilinda, then tunatafuta kingine baada ya kile ambacho tumekipata. Hii ni timu yao wana Tabora, waisupport kwa 100% ili wapate tena timu ya juu kama Tabora United ilivyo.
Kwa majina matatu na Juma Maulidi Kaba, head coach wa timu ya Gunners. Na matokeo tumeyapokea kwamba tumecheza na timu ambayo experience, sisi ndio kwa tunacheza kwenye michuano hii. Wachezaji wangu kidogo bado underground, lakini tunaendelea kupata ukomavu kila ukicha. Kwa sababu goli tulofungwa la kwanza la penalty ilitaka kidogo kututoa mchezoni, kuondoa katika rhythm yetu. Lakini tumeenda kujipanga tukarudi vizuri na tumepiga goli la pili la kona, umakini wa wachezaji wangu kwenda kuweza kuzuia. Mipira yote inapokuwa cross inakuwa vizuri, kila mtu anayewahi kuanza kucheza ule mpira anakuwa anafaidika nao. Kwa sisi tulichelewa, wakafaidika nao. Lazima kuwe na mpango kazi yani. Tumeanza na mpango kazi wa kwanza kwamba tusifunguke sana kwa sababu game ya away, lakini penalty ikaja ikatuchanganya yani. Kwa hiyo goli la penalty likatulazimu sasa tuondoke na mpango mwingine kwamba lazima sasa tukafunguke ili tuweze kupata goli la kurejesha. Of course kwamba tumeanzia away, tumeanza Mwanza, tumekuja leo Tabora. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu tumekuja ugeni, tunajifunza nini cha kwenda kufanya katika uwanja wa nyumbani.